It's going good.
Tuna mtumishi wa Mungu Pastor Baleke
We have a servant of God, Pastor Baleke,
ambaye ameandaa hii mkutano.
who has prepared this conference.
Unajua tumemwombea kwa pastere ndani ya hii kanisa
As you know, we have prayed already for him to be ordained him as a pastor in this church,
na ako anaonyesha njia ya mzuri,
and he's showing a good way.
ako na uamsho ndani mwake.
He has revival in him.
Nikasema pastere, unajua tuko muwinter.
And I said, Pastor, we didn't call you.
Akasema kuna kitu kinabubujika ndani mwangu,
I feel like something inside myself.
kuna uamsho ndani mwangu.
There is a revival inside myself.
Na nikasema na mie hiki vile ya vile njo mimi napendaka,
And I say, that's what I like.
juu niko mtu wa uamsho.
I'm a man of revival.
Haleluya.
Amen.
Sasa na ile uamsho tunapaswa tuitembelee ndani.
And that revival, we have to work together in that.
Tunamkaribisha Pastor Baleke.
I'm going to welcome Pastor Baleke.
Ulikuwa unamjua Evangeliste Baleke?
You used to know him as Evangelist Baleke.
Tunamkaribisha Pastor Baleke
We are welcoming Pastor Baleke Namutibuka.
na Mutibuka. Sijui kama mnaweza kusimama.
I don't know if you can stand on your feet.
Sijui kama mnaweza kusimama.
I don't know if you can stand on your feet.
Labda unawaza unasimama juu yake,
Maybe you may think you are standing because of him,
lakini mie siweze simama juu yake.
but I can't stand before because of him.
Mimi nasimama juu ya Yesu mwenye kunatuletea.
But I stand here because of Jesus Christ.
Karibu sana Pastor Baleke.
Welcome, Pastor Baleke.
Ako na ujumbe ya mzuri, atahubiri for 1 hour,
He has a good message. He gonna preach for
une heure du temps.
1 hour of.
So atuwapatie saa une heure du temps yako hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Damu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Benny, give an envelope there. If you have a card, you have an ATM, just see our secretary of the church, Papa Rene. He gonna facilitate that transaction. Amen.
Thank you. I just want to thank Jesus for this wonderful moment that he has given unto me.
Namshukuru Mungu kwa nafasi amenipatia
Yeah, most I need to appreciate the servant of God,
hapa kwa ajili ya kumshukuru mtumishi wa Mungu
Pastor Theo, Dr. Theo, who has given me this opportunity again.
Pastor Theo, Dr. Theo ambaye amenipatia hii nafasi.
And I just want to say, yes, last night was very tough for me.
Acha tuniseme ya kwamba jana, usiku wa jana ulikuwa
When I was preparing for the sermon and preparing for today,
nilipokuwa naandaa ujumbe wa siku ya leo,
because yesterday I didn't work,
jana sikuenda kazini,
because I said I have to take off so that I can prepare myself.
nilichukua likizo ili nipate kuandaa ujumbe wa leo.
Keep standing for a moment.
Endeleeni kusimama tu.
So after all, I got attacked by a flu,
Hapo tu nikapata ugonjwa ambao ni homa.
and I was like, God, what is this?
Nikawa najiuliza, Mungu, hii ni nini tena?
I've been all these days without sickness.
Nimekuwa hii wakati yote bila ugonjwa wowote,
Now, because it's tomorrow, it's attacking me today.
na sababu sasa kesho ndipo nitahudumu, sasa ugonjwa unakuja.
And I said, it's not gonna work.
Nikasema haitafanya kazi.
Hallelujah.
Amen.
But I thank God because I'm standing here again.
Nashukuru Mungu sababu ninasimama hapa leo.
As Pastor said, this is my first meeting with you guys.
Kama gisi alivyotangulia akisema mchungaji, huu ndio mkutano wangu wa kwanza.
I appreciate for you guys who have shown up, and that shows you really love the things of God.
Nashukuru sana wale ambao wamejitokeza, na inaonyesha kwamba mnampenda Mungu na kupenda vitu vya Mungu.
I'm a singer.
Mimi ni mwimbaji,
I release songs.
huwa natoa nyimbo.
And if you want to sing with me, you are highly welcome. I have a studio we can record and we can sing. So I always tell people, come we sing.
Ninayo
This is the opportunity, right?
studio na huwa nakaribisha watu wakuje tumwimbie Bwana.
But I'm going to steal for some minutes To sing.
Na kwa hiyo nitaenda tukuimba kwa muda kidogo.
Just a song in the book of salvation.
Nyimbo tu moja katika kitabu cha wokovu.
I just want us to sing that song.
Nyimbo ya wokovu moja.
140.
140.
And when we sing this song,
Na tunapoendelea kuimba hiyo nyimbo,
I want you to think about it.
nataka tu tutafakari kuhusu hiyo nyimbo.
Hallelujah. 140
140
kwa nyimbo za wokovu.
in the book of salvation or song of salvation.
Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema ya uhesabu mibaraka yote Mungu aliyo yakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyo yakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema. Hallelujah. Continue, continue. Na ukichukiwa na huzuni, ukiona msalabani mzito, uhesabu mibaraka kuchwa pia, na kwa moyo utasifu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyo yakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema. Wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka mali haiwezi kufungua mbingu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyo yakubariki. Ukumbuke mambo yote Pendo kubwa la Mwokozi na ujumulishe mibaraka yote, tena mwisho atakuchukua kwake. Hesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema. Katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa falme, Mungu ishiye mahali panapoinuka, asante kwa ajili ya muda kama na huu Bwana, tunashuka tena chini ya magoti ili kuweza kukuinua wewe. Acha tushuke chini, wewe uinuke Baba. Asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa wajioli ambao wanakuwa hapa mbele zako, asante kwa sisi ambao tukwenda kuzungumza, ambao tunakuwa kwenye madhabahu haya. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Hallelujah. You may get seated.
Amen. Mnaweza mkaketi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to hear praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Okay. Today we want to talk about some stuff, a little bit.
Leo tutaongelea mambo fulani kidogo.
As you have heard the song
Kama jinsi ulivyosikia nyimbo,
is said, when we count the blessings that the Lord is blessing us, hallelujah,
tunapokuja kwa baraka ambazo Mungu ametubariki nazo,
it's something amazing.
ni mambo ya ajabu sana.
Hallelujah. So that means I'm not poor, you are not poor.
Inamaanisha kwamba mimi si maskini, pia wewe sio maskini.
Hallelujah. And today we are going to talk about something that you've been seeing on the posts going around.
Na leo hii tutaenda kuongelea mambo ambayo mmeona kwa posta ambazo zilikuwa zikitembea.
And when we first posted the topic,
Tulipoweka tu posta pale,
and some people started calling me, and they were like, hey, what do you mean?
na watu wakaanza kunipigia simu. Wakaniuliza, unamaanisha nini?
How can us who believe in God become poor?
Inawezekanaje sisi tu tunamwamini Mungu tuwe maskini?
I told her that it's not that what you think.
Nikawaambia sio yale ambayo mnafikiria.
We are not poor, right?
Sisi sio maskini.
Are we poor?
Je, sisi ni maskini?
If I look at you, everybody look nice.
Nikiwaangalia ama niwatazame mnakaa vizuri.
Poor people cannot wear the way you are, you look. They cannot look the way you are.
Mtu ambaye ni maskini hawezi akavaa jinsi umejivaa.
Hallelujah. Now today we'll be looking some of the reasons
Leo tutakuwa tukiangalia tu sababu
that can still make us to look poor when we are not poor.
ambazo zinaweza zikafanya tuonekane kuwa maskini wakati hatuko maskini.
We serve God, but we still poor.
Tunamtumikia Mungu lakini bado tunaonekana kuwa maskini.
Hallelujah. Why are you serving the God who has everything, but you still poor?
Kwa nini umtumikie Mungu ambaye kuna vitu vyote lakini bado unakaa maskini?
Why are churches succumbing to poverty when they have God?
Kwa nini makanisa yaonekane kuwa yenye umaskini na wanamtumikia Mungu na wako na Mungu?
Hallelujah. Gold, money, everything belongs to the God.
Vitu vyote, pesa ni vya Mungu.
Hallelujah. But why are we poor?
Kwa nini basi tuonekane kuwa maskini?
Hallelujah.
Amen.
Now we're going to be going fast. I don't want to take you long time. I just want to give you just highlights. And through the highlights, you will take yourself, where am I? Am I here or am I here? Hallelujah.
Nitaenda tu nikiwapatia vipasho vikubwa na utaelewa kwa nini tuko hapa.
As I always say, I like when I talk, I like people to open their Bibles. If you have your phone, you can open, because we need people to read for us sometimes.
Napenda watu wafungue Biblia zao tunapokuwa tukiongea, usome Biblia yako pia.
Hallelujah.
Amen.
Reason why some Christians or The chosen ones or believer coming to a point of broke.
Sababu kubwa ama sababu zinazoonyesha kwamba waamini wa Kristo wanaonekana kuwa wako na umaskini.
And when I talk broke, that means financially.
Nikiongea umaskini naongelea umaskini wa kipesa.
Hallelujah. Right now, if I ask somebody to give me money, is there anybody who is ready to give me?
Sasa nikimuuliza tu mtu anipatie pesa, kuna yule ambaye atanipatia pesa kweli?
Right now. Right now, anybody is ready?
Je, kuna yule ambaye yuko tayari kunipea pesa?
This basket is here.
Hii kitunga iko hapa.
How many have stand here to come and put something here?
Ni wangapi wameweka sadaka zao hapa?
How many?
Wangapi?
But we come to church.
Lakini tunakuja kanisani, tunamtumikia Mungu.
We serve God. How can we come to church and this basket is empty?
Tunaweza tukakuja aje kanisani na hii mitunga iko, na tunasema tunamtumikia Mungu, na tunasema sisi ni matajiri.
And we are pretending we are serving God. And we say we are rich. Which kind of richness we have when the baskets are empty?
Sisi tuna utajiri aina gani wakati kitunga kiko hela?
This is what we want to talk today.
Ndio nataka tuyazungumzie.
What are the reasons why we are coming into the church and by the end of the day the church is missing something?
Sababu wanatufanya tunakuja kanisani, lakini kanisa bado linakosa vitu.
We all drive cars.
Sote tunatembeza magari,
We are all wearing suits.
tunavaa masuti,
If we go back to our houses, we have good stuff.
tunaporudi nyumbani kwetu tuna vitu vizuri ndani ya nyumba.
We have even 100 inches TVs.
Tuko hata na TV za inchi 100.
We have everything in the house.
Tuna vitu vyote nyumbani.
But why in the church of God we have nothing?
Kwa nini nyumbani mwa Bwana hatuna chochote?
Why are we poor in the work of God?
Kwa nini sisi ni maskini katika kazi ya Mungu?
This is what the Lord wants us to talk together.
Hii ndiyo Mungu ametuita tuongee pamoja.
When I was thinking about this, and I thought, Pastor, I need this one to be at least to have someday.
Wakati nilikuwa nafikiria kuhusu
Please don't tamp there. Somebody's tamping with the stuff. Hallelujah.
Amen.
And when we try to think about it,
Tunapoendelea kufikiria hili jambo,
and we come to realize that as Christians,
tukakuja kugundua sisi kama Wakristo
we go poor, we broke every day.
tunakuwa wenye umaskini kila siku.
It's because
Ni kwa sababu
we pretend to have money,
tunaonekana kuwa tuko na pesa lakini hatuna pesa.
but we have no money. Hallelujah. We pretend to have money.
Tunaonekana kuwa tuna hela,
Can you raise number 3, please? Number 3. We pretend to have money, but in the work of God, this money is not seen.
tunaonekana kuwa tuna hela, lakini katika kazi ya Bwana hiyo pesa haionekani.
That's why we call ourselves poor.
Ndio maana tunaonekana kuwa maskini.
We are broke.
Tuna umaskini.
Hallelujah. Let's see what is making us to broke.
Acha tuangalie vitu vinatufanya tuonekane kuwa maskini.
Number one.
Jambo la kwanza,
I want us to read
nataka tusome
in the book of Malachi.
katika kitabu cha Malaki.
If you find it before me, you can read it. Malachi, which is popular, chapter 3.
Ukipata hilo andiko mbele yangu soma.
Chapter 3, verse 9 to 10. If you get it very fast, read it very fast.
Sura yake ya 3, ukipata sura yake ya 3
Chapter 3, verse 9 to 10. What does the Bible say?
mstari wa 9 hadi 10.
Amen.
Amen.
There is a word that he said, vous êtes frappés par la malédiction.
Kuna lile ambalo anasema ya kwamba umepigwa na laana,
Si ndio hiyo? Frappés par
kupigwa na
les malédictions.
laana.
Why?
Kwa nini?
Because we are not tithing.
Sababu sisi sio watu wa kutoa fungu.
We have pastors here.
Tunao wachungaji hapa.
Pastors, don't say any name.
Wachungaji, mseme jina la mtu yeyote.
How many times do you receive tithe from your people or your believer, your Christians?
Ni washirika wangapi huwa wanatoa fungu la 10 kwako?
You tell me maybe one or two.
Utaniambia mmoja ama wawili.
How do we want to prosper in life when we are not giving tithe?
Tunawezaje kuendelea kimaisha wakati hatutoi fungu la 10?
There are people who are in Canada. Since they came in Canada, they have never even given tithe. They don't even tithe.
Kuna watu toka wakuje Canada hawajawahi toa hata fungu la 10.
But they're still working daily. They are working daily.
Na wanafanya kazi kila siku.
Hallelujah. They are working daily.
Wanafanya kazi kila siku.
But still, nothing they are bringing into the house of the Lord.
Na hakuna kile wanachokileta katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah. This is one reason that is making us to be poor.
Hiyo ni moja ya sababu zinatufanya kuwa maskini.
Nowadays, we have people who are also bringing issues and information saying, tithing was only for Old Testaments.
Na kuna watu wanatoa sababu, wanasema fungu la 10 ilikuwa ni agano la kale.
That was before, I don't know what, Abraham or whatever.
Ilikuwa mambo ya wakati wa Abrahamu.
But Abraham,
Lakini Ibrahimu,
he gave tithes to Elzameleki or something like that.
hata yule Ibrahimu alitoa sadaka kwa Abimeleki.
Hallelujah. He went to give
Alienda kutoa kwa,
Melchizedek, the God of Salem, eh? They call him the God of Salem, Melchizedek. Hallelujah. He gave.
alitoa.
But why are we not giving?
Kwa nini sisi basi tusitoe?
The Lord is saying,
Mungu anasema
we are cursed because we are not giving.
tumepata laana sababu hatutoi.
Poverty is not leaving our houses because we are not giving tithe.
Umaskini hautoki katika nyumba zetu sababu hatutoi fungu la.
We are working every day, but money is disappearing every day.
Tunafanyia pesa kazi lakini zinapotea tu.
We are budgeting for our staff,
Tunapanga juu ya vitu vyetu
but we are not budgeting for the Lord.
lakini hatupangi juu ya Mungu.
And that's why curses, minus, negatives are not finishing in the accounts.
Ndio maana laana na kuwa na kukosa kwa pesa katika makaunti zetu inaendelea.
Hallelujah. Oh, I know I'm touching somewhere. When we talk a little bit about money, people get very humble.
Tunapoongelea pesa watu wanakuwa wenye.
I know, yeah, this is a topic where people don't like.
Hii ni moja ya mada ambazo watu hawazipendi.
The curse we are getting, we are bringing into our lives on our own.
Laana tunazo tunazileta maishani mwetu sisi wenyewe.
There is no day. The other day I was talking to Pastor. I said, Pastor, you cannot tell people to do this. No.
Wakati nyingine niliambia mchungaji, hawezi kuambia watu wafanye hivi hapa.
People have to know that we need to give to the church
Watu lazima wajue tunafaa kutoa kanisa,
so that the church cannot miss rent.
ndio kanisa lisikose kulipa kodi ya nyumba.
This money was being used to help widows, orphans. How will pastor help widows and orphans when you guys are not bringing tithes in the church?
Hizi pesa zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya kusaidia yatima na wajane. Mchungaji atasaidiaje yatima na wajane wakati hakuna pesa kanisani?
Hallelujah. If you start giving today, there is no day pastor will call you to bring rent.
Ukianza leo kutoa, hakuna siku mchungaji atakupigia simu leo, sababu kuna pesa.
Because there is money. The money is sitting there.
Kuna pesa ziko kanisani.
There is no day someone like Mugaka sitting there
Kama vile yule tate ambaye amekaa pale,
will never miss soap.
hatawahi kosa sababu.
That's when the church will touch in the account and give her soap.
Hapo ndipo kanisa litagusa na limpatie yule tate, sababu yeye ni mjane.
Because she's a widow. Hallelujah. But we are blocking our own prosperity, our own blessings, because we are not giving tithe.
Na tunafunga baraka zetu sababu hatutoi fungu la 10.
Hallelujah.
Amen.
Anybody who gonna start, and the Bible tells us in the same Malachi that try and you see if you are not open.
Anasema ya kwamba mjaribu na muangalie kama sitafungua.
Can we try that?
Je, tunaweza tukajaribu hili?
If God himself is telling you, try, Meka osuka. That's how Lingala people say. Meka osuka, Meka okomona.
Kama Mungu anasema ujaribu utaona.
Eh? God himself is telling you, try, and you see if I will not do it.
Yeye mwenyewe anasema jaribu uangalie kama sitafanya hivyo.
How many people promise that from today they're going to try and see if God is not going to do?
Hebu nione wangapi ambao wanasema leo nitajaribu niangalie kama Mungu atafanya.
How many people here, please?
Nione tu mtu ambaye anasema leo nitajaribu.
Those who are saying, I'm going to try.
Yule ambaye anasema mimi
Go back, read that book and tell God, I want to prove, I want to give so that to see what you're going to do.
soma tu ile andiko nasema Mungu nitaenda kujaribu niangalie chenye utafanya.
God will never lie.
Mungu hajawahi danganya.
Hallelujah. If he tells you that he will do, and he will do.
Anaposema nitafanya, kweli huo anafanya.
Hallelujah. If you read Genesis 14:20,
Ukisoma Mwanzo 14:20
you will know the story
utapata hiyo historia
about tithing.
kuhusu kutoa ama kutoa fungu.
Jesus also brought it again
Na Yesu akaleta tena hili
in the book of Matthew 23,
katika kitabu cha Mathayo 24, 23,
verse 20, 22.
23, 22.
You see, all this money was being gathered when Jesus was there.
Hizi hela zote zilikuwa zinaletwa wakati,
All this money could help orphans, could help widows.
hizi hela zilikuwa zinasaidia yatima na wajane.
Hallelujah. But what is the pastor? What is pastor going to help widows and orphans when you guys are not bringing into the house of the Lord?
Sasa mchungaji atasaidiaje yatima na wajane wakati hamleti chochote?
You know, sometimes we confuse ourselves. We are like, oh no, church should help. Church should help. Church, how will church help when there is nothing in the basket?
Tunajichanganya wenyewe tukisema kanisa lingelisaidia. Kanisa litasaidiaje? Hakuna kitu katika.
During Paul, during those God's disciple, that time, Jesus, when he was running with them, they had things. You know the story for Ananias and Sapphira, all those people.
Wakati wa mitume, wakati wa Yesu walikuwa wanaleta vitu kanisani. Mfano historia ya Anania na Safira.
Why did he die?
Kwa nini walikufa?
Because he didn't bring.
Sababu hawakuleta chochote.
He agreed to bring full, but he didn't bring full.
Walikubaliana kuleta yote, hawakuleta tena yote.
Do you think if it was that day now, how many people could be dying here every day?
Hiyo wakati ingelikuwa ni wakati zetu, wangapi wangelikufa sasa leo?
Even pastors could die too.
Hata wachungaji wangelikufa.
For sure.
Ukweli tu.
Yes.
Ndio.
I remember one day in Congo, one pastor was saying that people's hands, they know already the money. They know this is 20. The fingers know this is 20, this is 10, this is 5. If he touches, even if there are many, if he touches in the pocket, he knows this is 5, this is 20, this is...
Nakumbuka tukiwa Kongo, kuna mtu angelijua hata kuhesabu pesa na vidole, angejua hii ni 20, hii ni 50, hii ni 10.
He said, no, this is 50. If he finds 50 is coming, no, I don't want 50.
Akitaka kutoa
I'm taking back. He puts $5.
anasikia hii ni 50, anarudisha nyuma, anapata 5, anasema ni hii.
But we need to get, we are calling upon blessing from God, eh? We need God to bless us, right?
Lakini tunaita kila siku baraka.
But when we are calling for blessing, we don't limit God. Tell God, no, God, I don't need big. I need only small one.
Tunapoitisha baraka hatuitishi ndogo,
We say, God bless me. You said you will bless me. Pass the boundary everywhere, blessings. When you come to God, you start making calculation with your hands.
unaambia Mungu akubariki baraka kubwa, lakini kifaa kumtolea hesabu ya vidole.
Brothers and sisters, this is one of the reasons. Go work on this. Even me, I go and work and you will see if doors will not open.
Wapendwa, hili jambo tulifanyia kazi, tutaona Mungu atafanya kazi. Hata mimi nitalifanyia kazi.
Hallelujah. Hallelujah. The other reason is saying, We get broke.
Ingine sababu inasema tunapata umaskini,
You know, some of us are in church,
wengine tuko kanisani,
but there are among us people who believe in different stuff
kuna wamoja katikati yetu wanaamini katika vitu tofauti
which are not God.
ambavyo sivyo vitu vya kiungu.
Hallelujah. So you become poor because when you go somewhere, you do some agreements.
Unakuwa maskini sababu unapoenda mahali unafanya makubaliano,
Then because of that, you never progress.
na sababu ya yale makubaliano haupigi hatua.
You never prosper. You go, you start praying your gods, those small gods.
Unaanza kuomba tule tumungu twako tudogo,
And then they start requesting you to bring stuff.
na wanaanza kukuitisha vitu.
By the end of the day, you are a slave to those small gods.
Mwisho wa siku unakuwa ambaye ni mtumwa wa hiyo miungu midogo.
Mtumwa. You come to church every day, but you're serving another small god somewhere.
Unakuja kanisani lakini bado unatumikia,
This one is making you to go down every day. You can't progress in life.
inakuleta chini, haupigi hatua maishani,
Hallelujah. It doesn't make you to go.
haikufanyi uendelee.
Hallelujah. If you read in the book of Isaiah 8, chapter 8 of Isaiah, anybody will get it, can read for us, please.
Tunaposoma Isaya sura yake ya 8
We go faster. Isaiah 8, 19 to 21.
19 hadi 21,
Anybody will get that, read for us, please, as soon as possible.
yule ambaye amepata tusomee haraka iwezekanavyo.
They will say to you, go to the people who speak to the spirits of dead people. Go to the magician who speak magic words. He will tell you what you should do. People should ask their gods and spirits to give them message. People who are alive should ask the spirit of dead people to help them. When they say that to you, remember my teaching. Tell them what I have said will happen. People who talk like that are completely in the dark. There is no truth in what they say. Then the people will travel through the land and they will be sad and angry. Because of their anger, they will become angry. They will curse their king and their God as they look up to the sky.
Amen. Did you hear that? Do I need to translate that again? Because it was in English.
Ilikuwa kwa Kiingereza, sihitaji kutafsiri.
Those people who have gone through occults,
Wale watu ambao wameendea miungu,
you never prosper.
hamwezi mkaendelea,
You will never prosper.
hamwezi mkaendelea.
You will remain poor and poor and poor.
Mtaendelea kuwa maskini na maskini na maskini,
Hallelujah. Because you believe in a different God.
sababu mnaamini katika miungu tofauti.
The God which will not make you to go far.
Hiyo miungu ambayo itawasaidia.
And that's why God doesn't want you to be very rich.
Ndio maana Mungu hapendi ukuwe tajiri,
He wants to keep you here in church.
sababu anataka kuweke pale kanisani.
Hallelujah. God wants you to be in church.
Mungu anataka ukuwe kanisani,
Hey, if he gives you money, you'll never come here.
sababu anajua akikupea,
He wants you to rely on him.
anataka umtumainie.
Hallelujah. God is trying to teach us that even if we don't have money, we still have him.
Mungu anajaribu kutufunza hata kama hatuna pesa bado tuko na yeye.
Hallelujah. In the book of Psalm 50, verse 10, the Bible is saying that even if we are broke, God will never abandon us.
Katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema ya kwamba hata kama tukiwa maskini yeye hatatuacha kamwe.
Hallelujah. So no matter what situation, how broke you will be,
Haijalishi umaskini ule ambao utakao kupata,
God is always with us.
Mungu atakuwa tu pamoja na sisi.
Hallelujah. The other point, why as Christians we are getting broken?
Ni jambo ngapi? Jambo lingine pia lina
Because God is trying to test our integrity.
Mungu anajaribu kuona pia kuchukubika kwetu.
Hallelujah. God wants to know If this guy, if I give him money,
Mungu anataka kujua huyu mtu nikimpea pesa atakuwa mtu wa aina gani?
how is he going to be? You know, they say money reveals people's character.
Huwa wanasema pesa inakuwa inafunua tabia za watu.
Hallelujah. When you know, if all of you here, I don't know you very well, but if you get money, I will know you very good.
Sikujui vyema, lakini ukipata pesa naweza nikakujua vizuri.
Because that money will make you, it will bring everything in you.
Sababu ile pesa italeta vitu vingi sana maishani mwako.
For those who cannot drink, who have not drink, when they get money, they start. It's like on Bonane. Some people say, mi nakunywanga tu kwa Bonane. Only on Bonane. No, it's not on Bonane. That means you drink.
Kuna watu wakipata pesa watalewa, yani watakunywa.
Yes.
Ni kama tu vile siku ya Bonane, mtu hana pesa, mtu akipata pesa hata yule akunywaga anakunywaga.
Don't say you drink because it's a new year. No. That means you always drink. Because I don't drink. And even if new year come, I don't drink. But if you tell me, I'm only drinking occasionally. No, not occasionally. You drink. It's only like you don't have money to drink every day.
Haukunywi, unakunywa tu siku ya Bonane. Ukikunywa siku ya Bonane wewe ni mnywi ama mlevi. Sababu ukipata nafasi ya pesa kweli utakunywa.
Hallelujah. And that's why God tried to take that financial, he puts us in that financial problem so that we don't get, you know, money brings pride, right? When you get money, you become, nobody will touch you.
Mungu
You feel like you are on top, eh?
anaweka hivyo ndio ukose pesa juu kiburi sinuke, sababu watu wakipata pesa,
Yeah. But when you don't have money, you humble, bro. You become very humble.
ukiwa hauna pesa unakuwa mnyenyekevu, mtulivu.
We will call you to come to meeting, you will come.
Tukikuita kwa mkutano utakuja.
We will tell you you are going to pray, you will come.
Tukikuita kuja tuombe, sababu hauna pesa.
Because you don't have money. But if you have money, bro, we'll never see you here.
Lakini ukipata pesa hatutawahi kuona tena.
Range Rovers,
Utakuwa tuna
everywhere you will be going.
kila mahali utaenda.
Now, when will you serve God?
Wakati gani sasa utamtumikia?
That's why, brother, if you find yourself you are in church, you don't have big money, don't think that the Lord hates you.
Ndio maana ukijipata katika hauna pesa mingi, usifikiri Mungu
No, he's trying to maintain you somewhere.
angali nakufinyia,
He's giving you something you can buy a suit.
anakupatia ile ya kununua tu suti.
Beyond there, no.
Zaidi ya pale anasema hapana, kuja kwanza kanisani ndio uombe.
So that you come to church. So that you pray. Hallelujah. You may be surprised, eh? God is testing your heart and see, is this guy, is it gonna stay if I give him money? No.
Mungu angali anapimia roho yako, anaipima, angalia kweli huyu nikimpea ataendelea.
Hallelujah. When he gives you money, he wants to know if you use it for his kingdom.
Anapokupatia pesa anataka ajue pia kama utazitumia kwa ajili ya ufalme wake.
And that's what we talked about.
Ndio tumeongelea.
When you get money, you start calculating, hey, what will I buy?
Unapopata pesa unaanza kupiga hesabu, nitanunua nini?
What? You started having a lot of plans.
Unakuwa na mipango.
But for the work of God, you have no plan any, no plan, no plan.
Kwa kazi ya Mungu hauna mpango wote.
Why is God giving you money and you have no plan for his work?
Mbona Mungu akupatie pesa na hauna mpango wote kwa ajili ya?
Brother, sister, that's why you never get money.
Ndio maana ndugu haupati pesa.
But when you will be number one to think, if God, if you give me money, I'm going to buy speaker in church. I'm going to buy microphones. I'm going to buy this. You will see the money will come.
Lakini ukiwa na mpango wa Mungu ndani ya mipango yako, nitanunua speaker, microphone za Mungu, utaona.
And that's why God does not release money for you.
Ndio maana Mungu hakupatii pesa.
Because when he looks in his mind, he sees only building houses.
Anapoangalia kwa akili yako,
What?
anakuona tu unajenga manyumba,
He says, this one, no, no, no. He doesn't need the money now.
anasema huyu atakuwa na mpango wake.
Because his plan is still long.
Sababu mipango yake ni mirefu kwanza.
Let him stay fast here.
Hata kwanza atulie.
Hallelujah. That's why we are getting broke. It's not like we have sinned against God.
Ndio maana tuko maskini. Si eti kwamba umefanya dhambi.
No, because God is trying to, anataka kutumaîtriser tu kidogo.
Mungu anataka kwanza kufinyia kidogo.
Hallelujah. Sasa si tunaimbaga. Niko na manyimbo kama 10 kwa YouTube zinajaa pale.
I always sing, I have like 10 YouTube.
Lakini kama niko video ni moja peke yake.
I only have one video.
Naangalia ndatoa mavideo, naangalia pesa, nasema Mungu we, pesa itatoka wapi ya mavideo?
And when I see my song, I say, where will I find finance my videos?
Na and every day I'm in church. Every day I'm in church.
Na kila siku niko kanisani.
Every day I pray God.
Na kila siku naomba,
But why can't I make videos for my songs?
mbona nisifanye video za nyimbo zangu?
Why is Diamond making video every day, every day making videos?
Mbona Diamond mwimbaji wa nyimbo za sanaa za kidunia anafanya video kila siku,
Gospel people are making only one song after 1 year.
lakini wale waimbaji wa nyimbo za Mungu wanafanya nyimbo moja kwa mwaka.
But secular people are making video, video, video every day. Coffee bringing every day. Coffee, Werrason bringing every day. But gospel songs, one song after 1 year. Why?
Waimbaji wa nyimbo za dunia wanafanya video kila siku, lakini Wakristo kai video kamoja mwaka inaruka.
Because God wants to take you steps.
Sababu Mungu anataka kupeleka hatua kwa hatua.
Once you start bringing new videos, zinakupandisha kiburi. You say, yeah, nakuwa star. Anaanza kukuita, Mungu anaona, yeah, huyu anapotea.
Because God knows when you will have more videos, you will have proud and then you will forget the way of the God.
Hallelujah. Hallelujah. Brother and sister, we are here not because we sinned against God. No.
Wapendwa, tuko hapa si eti kwamba tumemkosea Mungu.
When time will come, we'll have money.
Wakati muda utakapofika tutakuwa na hela.
Hallelujah. If you read in the book of Luke 15:11 to 32,
Unaposoma Luka 15 mstari wa 11 hadi 22.
this is another point I'm trying to bring up.
Hii nyingine mada nataka kuileta.
That God sometimes does not give you this
Mungu wakati nyingine akupatie hivi vitu
because you are not mature yet
sababu haujakomaa
to handle money.
kwa ajili ya kuvitumia vile.
Hallelujah. Do you know the story of a prodigal son?
Je, mnakumbuka historia ya yule mtoto ambaye alikuwa ni mwana mpotevu?
Mwana mpotevu. He requested money from the father.
Aliomba babaye pesa
But because he was not ready yet,
sababu alikuwa hajakuwa tayari.
he requested money which was above him.
Aliomba pesa ambazo zilimpita kiwango.
What happened?
Ni nini ilifanyika?
And this is what is happening to us too.
Hii ndio inatufanyikia pia sisi.
Sometimes God will never give us money
Wakati nyingine Mungu hatatupatia pesa
because we are not ready to handle the money.
sababu hatujakuwa tayari kuzitumia zile pesa.
If God gives me 1 million right now, I'll never come to church.
Mungu akikupatia milioni 1 leo, hautakuja kanisani.
I'll be busy doing business now.
Utakuwa busy ukifanya mambo mengine.
Hallelujah. Pastor, if they give you 3 million right now, will you come here?
Pastor, je,
You will start thinking of going to Dubai, doing business, what is?
labda utaanza kwenda Dubai.
You see? Buy mega church so that people can, you see, that's what God sees.
Hiyo ndio Mungu anaangalia.
He doesn't give us because we are not ready.
Mungu hatupatii
He knows if I give Baleke this money right now,
sababu anajua nikipatia Baleke hizi pesa ameenda.
it's gone. He never stand even on the pulpit.
Hata simama tena kwa madhabahu.
But he takes time to give us.
Anachukua muda ili atupe.
He knows that if I give him 3,000,
Anajua nikimpatia 3,000
will still keep him here.
bado tutakaa na yeye hapa.
If I add a little 2,000 on top, 5,000, it's not bad.
Nikiongeza 5,000 haitakuwa
He can pay some bills and other things, but he still work for me.
atalipa tu bili zake, bado atakaa hapa.
Hallelujah. If we are not ready, we are not mature yet, God will never give us.
Kama hatujakomaa, Mungu hatatupatia.
Don't think he will give you money and he knows you cannot handle that money.
Mungu hawezi kupatia pesa na najua hutajua kuzitumia.
No, no, no.
Hapana.
He will never give you.
Hata kupea.
You will stay in that situation until when you grow up.
Utabaki katika hiyo hali mpaka ukomae.
That's when he will say, now it's time for you to get this money.
Hapo ndio tutakaposema akupee.
Because he knows this money will work. You will know how to use it in church.
Sababu atajua hii pesa, utajua namna ya kuitumia kwa kazi yake.
Hallelujah. That's why we get broken.
Ndio maana sisi tuko basi.
That's why we come to church when they say offering, nothing in the basket.
Ndio maana tukikuja kanisani wanasema tutoe, hakuna chochote ndani ya chunga matoleo.
Hallelujah. The other point, spiritual attack.
Jambo lingine, vita vya kiroho.
You know, you don't know that God is, Satan always attack you.
Je, ulikuwa unajua kwamba pia Shetani huwa anakupiga vita.
Do you know some of us here?
Wamoja wetu hapa
Satan sees the star on you.
shetani anaona nyota juu yetu.
If this guy get blessed,
Huyu jamaa akibarikiwa
he's going to develop.
ataendelea,
No, he keeps fighting you.
anaendelea kupiga vita shetani.
He knows, this pastor has a very good idea. You see, did you hear what pastor said? Mega church.
Je, umesikia ile ambalo pastor amesema mpango wake ni mega church?
My friend, do you think the mega church will come easy?
Je, unafikiria mega church
When Satan sees your idea that if he gets money, make mega church,
wakati shetani anaona ukipata pesa mega church, anaanza kupiga vita hayo maono.
he starts fighting that vision. Hallelujah. Satan starts fighting the vision you have.
Shetani anaweza kupiga,
You find you touch this, it's not getting.
unakuta kugusa hiki na
You do this, no money coming.
fanya hiki,
You try to do this, it's not coming.
unafanya hiki,
You try to do this, it's not. Because Satan is fighting you.
sababu shetani,
So you don't get that money to make that mega church.
ili usipate pesa ufanye hiyo mega church.
And where you are, you are like, why you can't get money?
Na mahali ulipo unasema mbona nisipate?
No, it's not you.
Sio wewe
Someone is fighting so you don't get that money to do that mega church you are thinking about.
piga vita usipate hizo pesa ufanye mega church.
But if you bring other ideas which can support Satan, will open.
Lakini ukipiga, ukikuwa na mawazo ya kuleta kufanya vitu ambavyo vitasaidia shetani,
It will open.
atafungua malango.
Hallelujah. That's what is happening.
Hiyo ndio inayofanya.
Sometimes Satan will not accept for you
Wakati nyingine shetani hatakubali,
because he knows Baleke, if Baleke gets money, he will help this stuff to go.
kama akipata pesa atasaidia haya mambo kuendelea.
So I have to squeeze him somewhere in terms of money so he doesn't go anywhere.
Acha nimfinye mahali kuhusu pesa asiendelee.
Hallelujah. I'm trying to go faster.
Najaribu kwenda haraka.
The other one is season.
Jambo lingine ni majira.
You know, sometimes God will let you broke.
Wakati nyingine Mungu atakuacha upitie
He will put you in that situation of poverty,
atakuwa katika hali ya umaskini
just to prepare for you for big things.
ili akuandae kwa ajili ya mambo makubwa.
Hallelujah. You remember the story of Joseph?
Je, unakumbuka historia ya Yusufu?
He was put in jail.
Aliingia jelani
He was taken to Potiphar's house
akapelekwa katika nyumba ya Potifa.
just to prepare him to become a prime minister.
Mungu alimwandaa tu kwa ajili ya kuwa kuhani ama kuwa waziri mkuu.
Hallelujah. You remember David?
Je, unakumbuka Daudi
He was there in the bush, taking care of those small, small lambs, just to prepare him to become a king.
alikuwa kule akichunga ile kondoo ili Mungu amwandae kwa mfalme.
Sometimes God will put you in a season to prepare you for big things.
Mungu atakuwa katika majira na nyakati fulani,
And you start complaining, why God is leaving me in this situation? Why Lord God is leaving me in this? No, He's preparing you.
na unaanza kulia, mbona Mungu ameniacha, ameniweka katika hii hali.
He's starting to prepare you so that when big things come to you,
Anakuandaa ili mambo makubwa yatakapokuja
you will be ready to face that.
uwe tayari kuyastahimili.
Sometimes anything you will be in, don't regret.
Wakati nyingine inaweza kuwa baba, usichukumike,
You are in a preparatory places.
usijute, sababu Mungu anakuandaa.
You may not have money now, but God is preparing you to have big money.
Unaweza kuwa hauna pesa leo, lakini Mungu anakuandaa kwa
But when He sees you,
watu wanakupokuona,
He doesn't see you to be ready.
yeye anapokuangalia
So He has to take you through process before He gives you the money.
anakupeleka katika hatua kabla ya kupatia pesa.
Hallelujah. The other things, God, He doesn't want you, He does want to protect you.
Jambo lingine, Mungu hataki kukulinda.
Anataka kukulinda.
He wants or he doesn't.
He wants to protect you
Anataka akulinde,
from the danger of money or wealth.
akulinde na hatari ya mali ama pesa.
Some people, when God looks at you,
Wakati Wakati watu wanakuangalia wanaona hatari.
he sees danger in you. And he says, if Mama Rehema get this money,
Mama Rehema akipata hizi pesa
she'll be in trouble.
atakuwa katika, atakosa, atakuja kwangu, acha nimlinde.
She will lose faith. She will not come to me. So I have to protect. No money.
Hakuna pesa.
You think you did something wrong? No.
Unafikiri ulifanya makosa,
But God is trying to protect you from the dangers of wealth.
lakini Mungu anakulinda.
Because many people, if they get money, they start drinking.
Sababu watu wengi wanapopata pesa,
Those who are not drinking, they start drinking.
wale ambao sio walevi wanaweza kuwa walevi,
They start clubbing. Clubbing. They start going to clubs.
na wanaweza kwenda kwa vilabu,
Others start going, using money anyhowly
wanaweza kutumia pesa vibaya sababu walipata.
because they got money. But God is trying to look and see, no, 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 I can't lose this person.
Lakini Mungu anaangalia anasema, siwezi tamani kupoteza
So I don't want to give this guy something
na sitaki kumpatia
because he's going to disappear.
sababu huyu atapotea.
So God is protecting you.
Basi
That's why he has not given you big money, bro.
ndio maana hakupatii pesa nyingi mpendwa.
Hello.
Halo,
You are not poor, but God is protecting you.
wewe sio maskini lakini Mungu anakulinda.
Isn't it? You are not poor, but God is trying to, I can't give him.
Je, sio hivyo? Sio maskini lakini Mungu anakulinda.
If you want to read there, you'll read in the book of Proverbs 16:18.
Ukitaka kusoma hiyo, soma katika kitabu cha Mithali 16:18. 16:18.
Yes.
16:18.
Hallelujah. The other point is that God is trying to direct you, redirect you.
Mungu anajaribu kukuelekeza tena.
You know, sometimes God will not give you money
Wakati nyingine Mungu atakupea pesa
because he sees the heart you have.
sababu ameona roho yako.
But when he sees that, let me put him in this situation,
Anapoona nikimweka katika hii hali, atakaporudi atajifunza.
when he comes back, he will learn. Hallelujah. You know, when you don't have money, when you are in poverty season,
Unajua wakati katika kipindi cha umaskini, unaporudi unajifunza.
when you come back, you learn. And you start saying, oh, if it wasn't God, I couldn't get this money.
Unasema kama sio Mungu singelikuwa na hizi pesa.
Hallelujah. We have another one which we say, breaking generation curses.
Na kuna hii ingine, kuvunja laana za ukoo.
Maybe in your house,
Labda katika nyumba yenu hakuna aliyegusa pesa,
nobody gets money. You have been all in the bad situation.
mmekuwa nyinyi nyote katika,
But God is choosing you to come and break that bonds.
lakini Mungu anakuchagua ili aweke mwisho wa hiyo laana.
You will suffer for that.
Utateseka juu ya hiyo,
But your family or generation will be happy.
lakini kizazi chako ama familia yako itakuwa na furaha.
Hallelujah. That's what God wants. You break those generational stuff.
Hiyo ndio ili Mungu akate hiyo laana ya ukoo.
The other one, you can read in the Galatians that one because time is going, and then you can read in Galatians 3 verse 13.
Hiyo utaisoma katika Wagalatia 3:13.
Hallelujah. The other one is about misusing.
Jambo lingine ni kutumia vibaya.
Maybe God, some of us are poor
Watu wengine kama watu wamoja wengine wako maskini,
because God has given us,
sababu Mungu ametupatia,
but we didn't manage.
lakini hatukutumia vizuri.
Hallelujah. Maybe God blessed you with money,
Labda Mungu alikubariki,
but you did not use that money properly.
lakini hakutumia hizo pesa.
Now he's finding to give you another one when the first one you fell. He's like, no, just hold this guy this way.
Anapotamani kupatia tena, akikumbuka kwamba ile ingine uliharibu, anasema acha kwanza.
Hallelujah. Some of you have been given money, good money with God,
Wengine watu hapa Mungu ametupatia pesa,
but you did not use that money for the kingdom of God.
lakini hizi pesa hatukuzitumia juu ya ufalme.
But you misused the money.
Ukatumia pesa vibaya.
Why is God giving you another money when you have misused?
Mungu akupatiaje pesa nyingine wakati ile nyingine uliharibu?
Hallelujah. That's why we are getting poor.
Ndio maana tuko maskini.
Mwenye pesa yake ashakataa hawezi kutupatia tena kwa sababu alitupatiaka tukashindwa kumanage.
The owner of his money has realized that we are not good manager.
Hallelujah.
Amen.
So if you know God has given you some money and you did not use it, that's why you are going through that. He will never give you until you become very strong again.
Kama kweli Mungu alikupatia pesa zake na ukashindwa kuzitumia vizuri, hautapata zingine mpaka tena ubadilike.
Hallelujah. And lastly,
Jambo la mwisho,
God wants us
Mungu
to be in this status. Let me say, sometimes God will put you in a season,
anaweza kuweka katika
in that season of poverty.
majira ya umaskini,
Hallelujah. So that we can come to a point of knowing.
ili ukuje katika hali ya kujua
You know, mostly this one to pastors, those who have churches.
idadi kubwa ya wachungaji wale ambao na makanisa.
Sometimes God will call you,
Wakati mwingine Mungu atakuita
thinking like, God has called me,
ukifikiria kwa Mungu ameniita
then now I will start having money.
na sasa nitaanza kuwa na pesa.
That's what many people think, that ameanza kanisa ndio napata pesa.
People used to think maybe he started already the church for him to have money.
Yeah, most of people think pastors have money.
Watu wengi wanafikiria wachungaji wako na pesa.
Let me tell you, pastors,
Acha niwaambie wachungaji,
sometimes God will let you work
wakati mwingine Mungu atakuacha ufanye
and will never give you anything.
na hata kupatia chochote.
Hallelujah. You never get paid from the church.
Hamtapata kulipwa.
And you find yourself, you are paying even more than what you are thinking that it's going to be different.
Utakuta unatoa pesa nyingi zaidi ile ambayo unapata na kuwa tofauti kile ulifikiria.
Hallelujah. God still wants to see,
Bado Mungu anataka kuangalia,
even if this guy has nothing, but he's still working for me.
anataka kuangalia kama huyu jamaa hata akiwa hana bado anaweza kutumika.
No matter what degrees or diplomas or doctorate they have, if they can still work for me.
Haijalishi kiwango gani ya masomo walio nayo ya juu, lakini anataka kuangalia, je, huyu mtu akiwa hana bado atanitumikia?
Hallelujah. It doesn't matter you have papers, you don't have paper, but this is where God wants to bring you.
Haijalishi makaratasi ama hauna, anataka kuangalia, anataka kuleta tu pale ili angalie.
He wants to put you in that period, in that season,
Anakuwa katika hiyo kipindi
the season of poverty,
majira ya umaskini,
so that he sees if with your degrees, doctorates, diplomas, that you will run away.
angalia kama kweli hiyo madegree, hizo doctorate zako, kama kweli utabaki ama utakimbia.
Because if it's not a calling to be a pastor, you cannot stay, bro.
Kama sio tu mwito wa kuwa mchungaji hauwezi ukakaa.
Pastor Millie, the way you lead the church
Pastor Millie, namna jinsi unavyoongoza kanisa
and the skills you have, do you think that's where you fit?
na ule ujuzi uko nao, je, unafikiria kwamba hiyo ndio inakutosheleza pale?
You see? But God is trying to put you in that situation so that sees if you are really a servant.
Lakini Mungu amekuweka katika hiyo ili angalie kama kweli wewe ni mtumishi wake.
Because if you are not a servant,
Wewe kama wewe sio mtumishi, kama ungekuwa umekimbia, ungelikuwa umekimbia.
you will run. You will run from that place because you will find nothing coming.
Sababu utaona kuna jambo linakuja.
Isn't it, Pastor?
Yes.
You have a doctorate, right?
Wewe uko na doctorate,
You are coming here every day, driving your car, coming here, serving people, and you have a doctorate.
unakuja hapa unatembeza gari, unahudumia watu na uko na kiwango cha juu cha,
And God is looking at this guy. Let me see
na Mungu anaangalia anasema, acha niangalie.
how many pastors close their churches
Wachungaji wangapi wamefunga makanisa?
because of, oh, I got a job somewhere.
Nimepata kazi mahali,
Then I close the church, I go.
nafunga kanisa naenda.
That's why God put you in that season.
Ndio maana Mungu ameweka katika hayo majira.
That's why God leaves you to be poor first for a moment.
Ndio maana Mungu anakuacha kuwa maskini kwa muda ili akuandae,
To train you. To see if you are really called a servant of God.
ili angalie kama kweli,
Because if you are not called to be a servant of God, you cannot stay.
kama hujaitwa kuwa mtumishi wa Mungu hauwezi ukakaa.
Hallelujah. Christians, if you see a pastor standing like this, serving you, he has been called.
Ukiona mtumishi wa Mungu anakuja Mikia ya mshirika, amini kwamba kweli Mungu,
Because those who have not been called have closed their churches.
sababu wale
They closed and they went for where they can get money.
ambao hawajaitwa wamefunga makanisa tayari, wameenda kutafuta pesa.
Yes. They went to look for money. They got jobs. They find this job of churches nothing because they don't get paid here.
Walipata makazi ya pesa, wakaona kwamba kumbe kazi ya Mungu haina pesa, wakaenda pesa.
This is why you find many pastors will never get money.
Ndio maana utakuta wachungaji wengi hawana pesa.
Hallelujah. Don't see Pastor Theo like that and they say, yeah, he's a boss. No.
Usione Pastor Theo
He's sacrificing himself.
fikiria ni tajiri, ni kujitolea tu, anajitolea.
Hallelujah. But as Christians, we can make him to be boss.
Lakini sisi wa Kristo tunaweza tukafanya Pastor Theo akuwe tajiri.
He can buy a jet through us.
Anaweza kanunua jet,
He can buy a very big building through us.
anaweza kanunua nyumba.
Only if we go through the principle we talked about.
Pale tunapo tutoe fungu la kumi, kila kitu tulete hapa, atatembeza gari nzuri,
Give tithe. Do everything that we need to do. We bring here. He will drive nice car. He will, and nobody will say no. He will be enjoying every day. He will be preparing a sermon here every day.
atafurahia, atakuwa anaandaa mahubiri mazuri kila siku.
Hallelujah. That's why you see pastors in US everywhere. They have private jets. Because people are giving.
Ndio maana unaona wachungaji ma USA na mambo mengine mahali pengine wanakuwa na majeti, sababu watu wanatoa.
Churches have businesses.
Kanisa liko na mabusiness.
Hallelujah. You go to Salvation Army, they are churches.
Enda kwa Salvation Army, hiyo ni makanisa.
You go to Winners, they are churches.
Enda kwa Winners, hayo ni wako na sisi kama Afrika tuko na
But they have businesses. But what do we have as Africans? Where is the business for Philadelphia?
business ya Philadelphia iko wapi?
We have nothing.
Hatuna.
And we want to progress.
Na tunataka kuendelea?
No.
Hapana.
Hallelujah. We can stop from here.
Tunaweza tukaachia mahali hapa.
What you guys have got is enough.
Ile ambayo mmepata leo imetosha.
And may God bless you.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Amen, amen.
So that you can get more.
Ili upate zaidi.
How can you ask 10,000 and you have that ability, you alone, to produce that money? But you're telling me to bring 10,000 so that you can give me more.
Inawezekanaje unaambia nikupatie 10,000 unipatie zaidi na wewe mwenyewe usijipatie mwenyewe?
This is how foolish we are.
Hivyo ndivyo tulivyokuwa watu wenye kuchanganyikiwa.
We have to be very smart.
Lazima tuwe
That's why we are getting poor every day, because we gave our luck to those guys.
hivyo, ndio tunakuwa maskini, tunapatia nafasi zetu kwa wale watu,
We gave them our luck.
bahati zetu kwao.
So they start using our stars.
Wanaanza kutumia nyota zetu.
And you keep praying every day, thinking that you will prosper.
Wao wanaomba kila siku, ukifikiria kuwa utaendelea.
But you cannot prosper when somebody has already hold your star.
Hauwezi ukaendelea wakati kuna mtu ambaye ameshikilia nyota.
You have to come out from that place.
Lazima kwanza utoke kule.
Hallelujah. You never go. If you've tried those stuff, you never prosper.
Kama uliwahi jaribu hayo mambo hautaendelea.
Hallelujah. The other points, I'm trying to go very fast. I have a lot.
Niko najaribu kwenda haraka.
The other points that makes us Christians to be poor
Jambo lingine linatufanya sisi Wakristo kuwa maskini ni uvivu.
is laziness. Laziness.
Uvivu, uzembe.
Hallelujah. If we read in the book of Proverbs 20,
Tukisoma katika kitabu cha Mithali 20,
Proverbs 20 verse 4, what does it say?
Mithali 20,
Me, I want people to read very fast because we have no time. We rush.
mtu asome haraka sababu hatuna muda.
Proverbs
Mithali
20.
20.
Anybody's ready?
Je, kuna yule ambaye yuko tayari?
20 verse 4.
Bible says, a lazy farmer does not plow his field in winter.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
As a result, he has nothing to eat when autumn skies are
Hallelujah. A lazy farmer does not have anything to eat. Eh?
Laziness for Christian. Can you read 10 again? Chapter 10, verse 4. Anybody will get again chapter 13, verse 4. The same Proverbs.
If a man is lazy, he will soon be poor. But if he works hard, he will become rich.
Rich. Hallelujah. If a man is lazy, he will be poor. But if he works hard, he will be rich.
Mtu akiwa mzembe ama mvivu atakuwa maskini, lakini akifanya kazi atakuwa tajiri.
Can you read 13? The same proverb. 13 verse 4 again.
Hiyo Methali 13.
The Bible says, a lazy person wants to have more, but he will not get it. If a person works hard, he will have more than he needs.
Hallelujah. Are you getting that? We're still in the same part.
Tunapata hiyo.
Again, the same place. 6. Chapter 6. Chapter 6. Yeah, verse 9 to 11. We are saying laziness.
Tunaongelea uzembe ama uvivu.
Laziness is a reason why we are also not giving in church, right?
Uvivu inafanya tutoi pia kanisani.
But you lazy man, you lie in bed, you lie in bed too long, will you never get up to work? You say, I will have a short sleep. I will rest quietly for a month. But while you sleep, you will suddenly become poor. You will have nothing as if someone has robbed you.
The last one, Pastor, don't get tired.
Pastor, usichoke, soma ya mwisho.
Don't get tired, Pastor.
Usichoke, kuna
I want people to understand very good.
nataka watu waelewe kidogo.
The last one, Pastor.
Mchungaji, ya mwisho
18:9. The same Proverbs.
18, hiyo hiyo Methali 18:9.
18 verse 9.
A lazy person is bad as someone who destroys things.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Can you take care of those kids, please? A lazy person is a bad, like someone who is destroying. Hallelujah.
Mtu mvivu ni mbaya kama vile mharibifu ambaye
How come you Christians becoming lazy?
inawezekanaje sasa wewe Mkristo unakuwa mvivu?
So we are giving our pastors a very hard time
Tunapatia wachungaji muda mgumu sana,
because we want to sleep.
sababu tunapenda kulala,
We want to enjoy the beds.
tunataka kufurahia kitanda,
And we want to come and start getting something.
na tunakuja tunatamani kupata.
If you don't work hard,
Wakati hatufanyi kazi ngumu,
you will not have something to bring in church.
hautapata jambo la kumtolea Mungu.
Hallelujah. And this is what is happening in Africa.
Na hii ndio inafanyika kwetu Afrika.
People are in church 24/7.
Watu wako kanisani masaa 24.
Hey, we will have prayer this morning.
Leo tutakuwa na maombi,
We will have prayer in the evening.
tutaomba jioni,
All this week we'll be praying.
hii wiki yote tutaomba,
All fasting for 2 weeks.
tutafunga kwa wiki 2,
And by the end of the day, they start disturbing people.
na mwisho wa siku wanaanza kusumbua watu.
Hallelujah. They start going online, writing people, hey, we need this, we need help.
Haleluya.
This is,
Wanaanza kuandikia watu tunahitaji msaada.
hallelujah. One day I was sitting here.
Wakati nilikuwa nakaa hapa,
I saw someone texting me.
nikaona mtu ameniandikia ujumbe.
Oh, Pastor Baleke, I'm planning to have 40 days prayer,
Unaona Pastor Baleke, nimepanga kuwa na maombi ya siku,
but I don't have anything to buy sugar.
lakini sina pesa ya sukari.
And so that I can, when I open evening, I can take tea.
Ninapokuwa nikifungua jioni nini hata chai.
Can you help me?
Je, unaweza nisaidia?
I'm like, why are you taking 40 days when you did not plan yourself?
Kwa nini uchukue siku 40 na hukujipanga?
This is laziness.
Huo tu ni uvivu.
How can I send you sukari money when you will be 40 days sitting down, you don't do anything?
Mbona nikutumia pesa ya siku 40 ya sukari na umekaa tu mahali haufanyi chochote?
Hallelujah. And you want people, you want to progress or you want to prosper in life.
Na unataka kuendelea kimaisha?
You can't.
Hauwezi.
You will never ever.
Hauwezi.
Hallelujah. Let's work hard.
Wapendwa, tufanye kazi,
Let's do work hard.
tufanye kazi kwa bidii
So that if we want to help others, we can help.
ili tunapopenda kuwasaidia wengine tuwasaidie.
Hallelujah. You can't stay in the house the whole day, you sleeping,
Hauwezi ukakaa siku yote nzima umelala
and you want to get $20.
na unapenda upate dola 20.
This miracle only happened maybe when the Israelites were in the desert.
Hii miujiza ilifanyika tu wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani.
That's when they got manna.
Hiyo ndio wakati walipata maana.
But have you ever prayed and $20 came straight like this?
Je, ushawahi omba na dola 20 ikakuja tu?
With your faith, did you ever prayed and you saw $20 coming to you?
Na imani yako yote ushawahi omba kuona dola 20 na kwa
So we have to leave those mentalities.
Jo, lazima tubadilishe hizi fikra.
These mentalities are making us poor and poor and poor every day.
Sababu hizi fikra zinatufanya tukue maskini.
Because we are praying hard, we are praying hard, thinking that the money will come from heaven to us again.
Tunaomba sana tukifikiria kuwa pesa zitatoka mbinguni zishuke.
Hallelujah. Oh, we are praying for the spirit of poverty. But poverty and you're not working, you're in the house.
Sasa unaombea pepo ya umaskini na haufanyi kazi katika nyumba.
Are you sure it's going to go?
Je, uko na uhakika kwamba hiyo pepo itatoka?
It will not go. It need you to work.
Hiyo pepo haitatoka, lazima ufanye kazi.
Hallelujah. And this is where we are lacking as Christians.
Hapa ndipo tunakosea kama Wakristo.
We keep doing stuff. Lazy. We can't work. We can't do. Thinking like, I talked to one woman one day and she told me, hey, you don't know. God is keeping money for me. One day she will give me 10,000, 1 million. I'm like, hey, wow, you are lucky.
Niliongea na mke mmoja akaniambia, wewe hujui Mungu ameniwekea pesa, ameniwekea 10,000 na baadaye atanipatia milioni.
And she doesn't work.
Na yeye hafanyi kazi.
Do you believe that?
Je, unaamini katika
What kind of faith? Maybe the one they said, if you have a little one, you can remove the mountain. Maybe that's the one. Eh?
labda ile imani ambayo inasema ukiwa na imani kidogo unaweza kung'oa milima?
Eh? You see? This is the problem we are facing as Christians.
Hizi ndizo shida ambazo tunakutana nazo kama Wakristo.
We don't want to work, but we need to get blessings.
Hatufanyi kazi lakini tunataka tupate baraka.
Every Sunday we come here, no sadaka.
Kila Jumapili tunakuja hapa hatutoi.
Where will we get sadaka when we are not working?
Je, utapata wapi sadaka wakati haufanyi kazi?
We are waiting only the 20 money of those who get money 20 to come, so that that means you will be on. And when the money come on the 20, you don't have even a budget of even giving even to that money.
Wengine tunasubiri pesa za tarehe 20 na wakati wa pesa zinakuja haujajipanga, hata matoleo haujapangia.
Hallelujah. Let's work.
Wapendwa, tufanye kazi.
Let's do something which can bring something,
Acha tufanye jambo ambalo linaweza
so that we have something to bring in the house of the Lord.
ili tupate kitu cha kutoa katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah. And the other things which is also making us not to achieve what we want to achieve.
Na jambo lingine linafanya tusifikie yale tunatamani kuyafikia,
Procrastination. To postpone stuff.
kuwa na hali ya kuahirisha mambo.
We always like to do that as Christians. We keep pushing stuff. We push, keep. Eh? God wants you to do this. You say, hey, wait, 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 wait.
Wakristo tumekuwa na hali ya kuahirisha, kuahirisha. Mungu anakuambia kitu unasema subiri, subiri.
Hallelujah. We are getting poor, my brothers.
Tunaendelea kuwa maskini wapendwa.
Let's go forward and see what the Lord wants from us.
Acha tuende tupige hatua tuone kile ambacho Mungu atafanya juu yetu.
Hallelujah. In the book of 2 Thessalonians 3:10, the Bible says, Paul wrote and he said, if you don't work, you don't eat.
Watesalonika wa pili, Paulo aliandika akasema ya kwamba 3:10, Usipofanya kazi na usikule.
You don't work, you don't eat.
Usipofanya kazi na usile.
Why did he write that?
Mbona Paulo aliandika hili?
Because he knew the lazy people cannot.
Sababu alijua wavivu hawawezi.
Hallelujah. You don't work, you don't eat.
Usipofanya kazi basi na usile.
But if they tell you not to eat, you even start complaining.
Lakini unapoambiwa usikule utaanza kulalamika na
Yes, you don't work. You don't need to eat because you're not working.
ndio haufanyi kazi na usile.
Yes. Is it bad, pastor?
Je, ni vibaya mchungaji?
Eh? If someone is not working, should not eat.
Yule ambaye hali na asile basi.
Yeah. But you will find people are there, they want manna to come from heaven every day.
Watu wako tu pale wanataka mano itoke mbinguni.
Even if someone will give you today, he will not give you tomorrow.
Hata mtu angelikusaidia leo, hata kusaidia kesho.
He can only give you today, but tomorrow, no.
Anaweza kusaidia leo lakini kesho asikusaidie.
Hallelujah. Let's do something which can help us.
Acha tufanye jambo ambalo linaweza likatusaidia.
The other reason why we are getting broken too
Jambo lingine linafanya tuwe na umaskini pia
is disobedience.
ni kutokutii.
Hallelujah. If we are not obeying God's commands,
Kama hatutii amri za Mungu,
we are getting broken.
tutakuwa watu wenye umaskini.
If you read in the book of Deuteronomy
Unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28
28, just the verse number 1,
kwa tu mstari wa kwanza,
it talks where people, God is telling you to do this,
inaongelea tu Mungu anakuambia ufanye hili
and you do your own stuff.
na wewe unafanya mambo yako.
Because we are going against God,
Sababu tunaenda kinyume na Mungu.
then you go indifferent.
Sasa unaenda kinyume.
You remember the story of Lot?
Je, unakumbuka historia ya Lutu?
God told Lot, go this way.
Mungu aliambia Lutu, enda hii njia.
And told the wife, everybody, just when you go, don't look back.
Na akawaambia wote pamoja na mke wake,
Because if you look back, you'll have different stuff.
msiangalie nyuma, mkiangalia nyuma mtaona vitu vingine.
But when they were going,
Wakati walikuwa wanaenda,
Lot's wife, she said,
mke wa Lutu akasema
oh, my spare, I left my spare, I left my car, I left, oh my God.
Akasema niliacha sipere yangu, nimeacha gari yangu. Oh Mungu wangu.
She's trying to forward, but all her mind is back.
Anajaribu kwenda mbele lakini akili yote iko nyuma.
She finally turned down.
Mwishowe akageukia.
And you know what happened.
Na mnajua kilichofanyika.
Sometimes we are getting broke because we are not going through what God is telling us.
Wakati mwingine tunakuwa na umaskini sababu hatuendi jinsi Mungu anatuambia.
Hallelujah. You remember the story of Abraham?
Je, mnakumbuka historia ya
Abraham was told by God, go.
Mungu alimwambia Ibrahimu enda.
He didn't know where he was going, right?
Hakujua mahali anaelekea.
But God told him, go.
Lakini Mungu alimwambia enda.
Imagine if Abraham could say, where God? No, I don't want, I will go this way.
Tafakari tu, Ibrahimu angemwambia Mungu wapi wapi mimi?
Do you think the same blessing could be with Abraham?
Je, hizo baraka Ibrahimu alizipata angelizipata?
He couldn't get them, right?
Je,
But because he obeyed, he obeyed.
lakini sababu alitii. Alitii.
Because God knew where he was taking him.
Sababu Mungu anajua, alikuwa anajua mahali alikuwa anamuelekeza.
And sometimes God wants you to go this way.
Wakati nyingine Mungu anataka uende hii njia.
He's telling you, my friend, don't do that.
Anakuambia mpendwa, usifanye hilo.
You even get another sound telling you, don't do that.
Sauti nyingine inakuambia usitende hilo.
And you insist and you do it.
Na bado unaweka mkazo unafanya hilo jambo.
Now the consequences which will come,
Na athari itakayokuja na hautaweza kuistahimili.
you will not hold it. Hallelujah. That's why we are becoming poor.
Ndio maana tunakuwa maskini,
Because we are not listening to what God is telling us.
kwa sababu hatutaki kusikia yale ambayo Mungu anatuambia.
We have to listen.
Tuwe watu wenye kusikia.
Hallelujah. Even if someone is older than you,
Hata mtu akiwa mkubwa kukuliko,
this is an experience of just normal life.
ameshapitia mambo fulani, akikwambia jambo na hausikii, wanakuachaga.
If they tell you something, you don't listen, they give you a go ahead. But when you reach somewhere, you start thinking, they told me.
Unapofika mahali ndio unaanza kukumbuka, kweli niliambiwa.
What will I do?
Nitafanya nini sasa?
It's too late.
Sasa nimechelewa.
This is the reason why we are getting challenged.
Hii ndio inaleta changamoto.
We try to do what we wish, what we feel.
Tunatamani sana kufanya vitu, tunatafakari.
God is telling you, my son, don't go there.
Mungu anakuambia mwanangu, usiende kule, na bado wewe unasisitiza,
And you insist. You insist. He tells you no.
unasisitiza. Anakuambia hapana, basi enda basi,
Okay, go ahead. What you will meet there is up to you.
utakachokutana nacho kule itakuangalia wewe mwenyewe.
Hallelujah. In Isaiah chapter 1 verse 19,
Kitabu cha Isaya sura yake ya 19
it talks about obedience.
inaongelea kuhusu utiifu.
The Bible tells us that if we obey, if we humble ourselves,
Biblia inasema tukitii
we will eat the good of the land.
tutakula mema ya ardhi.
Hallelujah. That's the promise from God.
Hiyo ni ahadi kutoka kwa
That if we humble, we obey God,
tukimtii Mungu
we will enjoy everything that God has given us.
tutafurahia kila kitu ambacho Mungu ametupatia.
Opposite.
Kinyume na hilo,
That means if we don't obey,
kama hautatii,
we will not take care of that kid. Eh?
shughulikia huyo mtoto.
So if we don't, that means if we don't obey, that means we will go against him.
Inamaanisha kama kweli tutakuwa tunaenda kinyume na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I'm trying to go very fast.
Najaribu kwenda haraka.
The other point I'm going to talk about
Jambo lingine ambalo nitaliongelea,
is about unforgiveness.
msamaha, kutokutoa msamaha.
Hallelujah. Do you know not forgive will make you to broke?
Je, ulikuwa unajua pia kwamba kutokusamehe inaweza kufanya kuwe maskini?
Do you know that?
Je, unajua hilo?
Or people don't believe? If you are not a person, if you are not a forgivable person, you don't forgive. You never progress, you never prosper in life because you alone, you cannot forgive.
Kama wewe si mtu unaweza kusamehe, hauwezi ukaendelea kimaisha.
Hallelujah. If we read in the book of Matthew, maybe you'll believe. Let's read in the book of Matthew.
Acha tusome katika kitabu cha Mathayo.
This story is a story of one man.
Hii ni historia ya mtu mmoja.
This man,
Huyu mtu
you know, he had a debt somewhere,
alikuwa na deni mahali
and he was to pay that money.
na alikuwa anataka kulipa hilo deni,
But when the master came and asked him the money,
lakini wakati Masaka alikuja akataka kulipa lile deni,
and he said, I don't have.
na akasema mimi sina,
And the boss understood him.
na yule tajiri akamwelewa,
And he said, okay, I understand you don't have.
nimeelewa kweli hauna,
Okay, I'm forgiving you.
nimekusamehe.
Hallelujah. That pastor, that guy forgave the other person.
Na yule mtu ama yule mpendwa akasamehe yule mwingine.
But what happened?
Lakini nini hili lilifanyika?
Also, someone had as his money.
Lakini kuna mtu pia alikuwa na pesa ya yule ambaye alikuwa ashasamehewa,
Now, when he went there, he found the guy and said, hey, you have my money.
na yeye akapatana na yule mtu akamwambia, bwana, uko na pesa zangu na mimi nilipe pia pesa zangu.
You have to pay me my money. And the guy said, I don't have money.
Akamwambia mimi sina pesa,
He said, no, you need to pay my money. Without that, we're going to fight.
nilipe pesa zangu ama tupigane.
And he took the guy, he took him to police, let me say to police.
Akachukua mtu akampeleka kituoni mwa polisi
And they took the other guy, jailed him,
na akafungisha mwenzake,
and he went in the jail.
na yule mwenzake
Then later on, the news went to the other person who forgave him.
na taarifa hizi zikafikia yule mtu ambaye alikuwa ashamsamehe.
Do you know, boss?
Je, boss, unajua ule jamaa ulisamehe,
The guy you forgave, he went and found the other friend.
yeye alipata mtu mwingine huko,
He did not forgive him for his debt,
yeye alishindwa kusamehe mtu mwingine na akamfungisha yuko jelani.
but he took him in jail. Oh, and the master was like, oh, this is what happened.
Na yule tajiri akasema, je, hii imefanyika?
Then he went back and he said, can you go and catch him too?
Na akarudi na
Go and catch him.
Mwende pia mumshike mahali alipo.
Bring him too.
Mumlete pia hapa.
We jail him too.
Na yeye tumfungishe sasa.
Unforgiveness.
Kutokusamehe.
But if you don't forgive, if you are an unforgiven person,
Kama kweli hausamehe, kama wewe sio mtu wa kusamehe,
you will never prosper in life.
hautaendelea maishani.
Hallelujah. If he could forgive the other person,
Angelimsamehe huyu mwingine,
maybe things was good.
labda mambo yalikuwa yashakuwa vizuri.
Hallelujah. Sometimes we don't want to forgive other people.
Wakati mwingine hatupendi kuwasamehe watu.
You stay with the problem.
Unabaki na ile nilimkosea pastor,
I offended pastor. Pastor doesn't know what is going on.
pastor hajui kinachoendelea.
But it's me who is burning in my heart.
Mimi ndo naendelea kuumia moyoni mwangu.
It's me who is struggling.
Mimi ndo naumia.
But where pastor is, he doesn't know what is going on.
Mahali pastor yupo, yeye hajui kinachoendelea.
I keep on holding stuff.
Mimi naendelea kuweka mambo,
By the end of the day, I cannot progress.
na mwisho wa siku siwezi nikapiga.
I'm always, if I see him, I'm feeling bad.
Wakati namuona nasikia,
Even if pastor want to, I need something from him, I cannot go to him because I'm holding something.
hata kama ningelitamani kitu kutoka kwa pastor, bado niko na kinyongo,
All this is making us not to go far.
na hiyo bado inatufanya tusiende.
Sometimes if you forgive somebody, he opens place into your heart.
Wakati mwingine ukimsamehe, anafungua nafasi katika moyo wako
And you see miracles, you see blessings coming in.
na unaona baraka, miujiza inafanyika.
Hallelujah. But when we forgive people, we open new ways.
Wakati tunawasamehe watu, tunafungua milango mpya.
There are blessings that other people have.
Kuna baraka zingine watu wako nazo,
Hallelujah. Maybe the key of your blessing, this person is the one who has it.
labda kifunguu cha labda yeye,
But because you have no good contacts,
sababu uko na hauna tena ushirika mzuri, hauwezi tena ukamwendea na unateseka,
you can't go to him. And you suffer. Because you know, if I go to Pastor Theo, how will I start?
sababu unasema nikienda kwa Pastor Tio nitaanzia wapi?
Let me stay like that.
Unasema tu nibaki hivi.
So you find by the end of the day, you are the one suffering.
Unakuta mwisho wa siku wewe ndiye unaumia na unakufa maskini, sababu hauwezi ukaendelea
And you'll die poor because you not go for help. Hallelujah. Forgiveness.
kutokusamehe.
I forgive you, but you don't want to forgive me.
Nimekusamehe lakini hautaki kunisamehe.
And most of these Christians,
Na watu kama Wakristo kama na hawa
some people want to be forgiven, but they don't want to forgive.
wengine wanapenda wasamehewe lakini hawapendi kusamehe.
Hallelujah. If Jesus himself could do this, who could? Why could we be here in church?
Kama Yesu mwenyewe hangelifanya hili, tungelikuwa je hapa kanisani?
If he could not forgive us
Kama yeye hangelitusamehe
for what we have done, we couldn't be in church.
kwa yale ambayo tulifanya, leo hii hatungelikuwa kanisani.
But now, because the Lord has given us that forgiveness through Jesus Christ,
Lakini kwa kuwa Mungu alitupatia msamaha kupitia,
why can't we give it back to other people?
mbona tusirudishe huyu msamaha ili tupate kupiga hatua?
So that we progress. Hallelujah.
Amen.
We are getting down, down, down because we are not opening ourselves.
Tuko tunaenda chini chini sababu hatufunguki wenyewe.
Hallelujah. The other reason is righteousness. Righteousness.
Ingine jambo ni utakatifu ama utakaso.
We are not holy or righteousness before God.
Sisi si watu wenye kutakasika mbele za Bwana.
When God looks at you, no,
Wakati Mungu anakuangalia anasema hapana,
you don't deserve.
wewe haustahili.
We come to church, we pray, we do things, but we don't deserve before God.
Tunakuja kanisani, tunaomba, tunafanya mambo, lakini hatustahili mbele za Mungu.
Hallelujah. We don't deserve before God.
Hatustahili mbele za Mungu.
We can never prosper any time because the Lord is always here for those who are righteous.
Hatuwezi tukaendelea wakati wote ule, sababu Mungu yu kila wakati kwa wale ambao ni watakatifu.
He will never give you wisdom.
Hata kupatia hekima, utapata pesa,
You will get money, but the money will not be with you because you have no wisdom to deal with the money.
lakini pesa hazitakuwa na wewe, sababu hautakuwa na hekima ya kutumia pesa.
Hallelujah. All this wisdom comes from God.
Hekima yote hutoka kwa Mungu.
If you are not righteous before God, He will not give you that wisdom.
Kama wewe sio Mkristo ama mtakatifu mbele za Bwana, Hata kupatia hekima yake,
Because there is no contact between light and dark.
sababu hakuna ushirikiano kati ya giza na nuru.
If he is the master of everything, why can't we download from him?
Kama yeye ndiye mkuu wa kila kitu, mbona tusitoe vitu vyote kwake?
But because we are not righteous,
Lakini sababu sisi si wa Kristo,
and that's why we are failing to go toward him.
ndio maana tunashindwa kwenda kwake.
Hallelujah. The other point,
Jambo lingine,
God is making us to broke
Mungu anatufanya kuwa maskini.
because he doesn't want, God wants us to rely on him,
Mungu anataka tuwe wenye kumtumainia,
not on materials.
sio kutumainia vitu.
Hallelujah. I know some of you here.
Najua
Let's be realistic.
tuwe tu wenye haki, wenye ukweli.
There are people here, if they give you right now, they give you income of 100,000 plus,
Kuna watu wakiwapea tu mapato ya 100,000 na zaidi,
we will never see you in church.
hatutawahi waona tena kanisa, hatutawahi waona tena kanisa,
We will never see you in church. Hallelujah. We never see you here in this church here, or in any church, we never see you.
hatutawahi waona tena hapa kanisani.
But God is trying to make you down a little bit so that you stay in church.
Ndio maana Mungu anakufanya kwanza ukose pesa ili ukae kanisani.
Hey, I've seen many examples when people have money,
Nimeona mifano nyingi,
they don't go even to church. They don't even time, they don't have time of church.
hawana hata muda wa kanisa,
But when money goes off from them,
lakini wakati pesa inawaishia wanakuwa wa kwanza kanisani
they are number one in church every day. In every prayer meeting, they are there.
kila
Everything, they are there. Because there is nothing again.
sababu hawana chochote cha.
That's why, my brother, God is trying to keep you here so that you lack money, you broke here, so that you stay here in church.
Ndio maana Mungu anajaribu kukuweka ili ukose pesa, maskini hapa, ili ukae hapa kanisani.
You know, some of these things comes, don't think that God hates you. No.
Wakati nyingine mambo yanakuja,
He's trying to see if this guy, only if he gets money, he will never trust me.
anajua tu mtu akipata pesa hata
He will never even think that I'm existing anymore.
hata amini tena kama mimi nakuwapo.
But God is trying to pull you somewhere so that you don't rely on the material stuff, but you rely on him.
Mungu anakuweka tu mahali ili usipate kutumainia vitu, lakini mtumainie yeye.
Hallelujah. Hey, you will find yourself like, why? Pastor, umeona sisi wengine wanapata pesa. Sometimes we can even try those stuff, eh? Wengine wanajaribu tuma pesa pesa hivi wanapata.
You can just try things and saying that other people are trying things and then they are
Yeah, people try and we put 2,000, we get 4,000.
watu walijaribu, waliweka 2,000 wamepata 4,000.
But when you go there as a